Katika masala ambayo yanafungamana na swala la usalama, nikikuregesha kwayo kwamba mbunge wa Matayos katika eneo bunge kaunti ya Busia kunradhi, Geoffrey Odanga amewasuta maafisa wa polisi ambao wanatumia nguvu kupita kiasi wakati ambapo wanakabiliana na wagemaji katika eneo bunge hilo, huku akisema kwamba pana haja ya IPOA kuingilia kati na kuwachukulia hatua za kisheria. Akiongea wakati wa hafla ya kutoa hundi ya takribani shilingi milioni 1.2 ya kukamilisha ujenzi wa kituo cha polisi cha Burumba pamoja na miradi mingine katika eneo bunge hilo, jumla ya shilingi milioni 59 kwenye utaratibu ambao uligharimu kiasi cha jumla ya shilingi milioni 59. Odanga ameitaka mamlaka IPOA kufanya uchunguzi wa kina na kuwachukulia hatua maafisa wa polisi ambao wanatekeleza uhuni huo kwa wakazi wa eneo bunge lake.
Wale ambao wameweza kupata nafasi kufika hapa haraka, wengine nadhani wako.
Mnakumbuka ile Finance Bill 2024 ambayo Wakenya wote waliikataa na serikali ilitaka kupitia Kenya Kwanza kuilazimishia watu. Imeleta watu kuumia na kufa, na tunasikitika sana na kutoa rambirambi kwa wale wote ambao wamepoteza maisha yao na kuombea wale ambao bado ni wagonjwa wapate nafuu. Lengo letu ni kuhakikisha ya kwamba kuna usalama wa kutosha, na ninafurahia kwamba waliopo hapa wote wamesema kwamba tangu tuanze miradi hii hapa Lukonyi usalama umeanza kuimarika, na tutaendelea kuhakikisha kwamba miradi kama hii tunajenga. Hata ofisi ya chief hapa mjini ya township iko katika hali mbaya, sababu hata juzi tumezika kijana mmoja hapa Esirisia kwa sababu ya kupigwa na polisi. Imagine wamekuja wamevamia watu katika kijiji, watu wanaostarehe, wanachukua kijana wanaweka kwa gari, wanampigia risasi ndani ya gari la polisi. Kitendo hiki nataka kukilaumu sana na ninataka wawajibike. Mkuu wa polisi hapa lazima ahakikishe pia IPOA ikuje hapa ihakikishe ya kwamba polisi ambaye alihusika na kumuua huyu kijana achukuliwe hatua ambazo zinafaa kuchukuliwa, na wale polisi ambao hawana nidhamu, hawana heshima, wajue sasa mambo yamebadilika. Sasa wameona Gen Z wakifanya maneno, hata hao polisi pia wanaweza fanyiwa hayo maneno tu. Pia kuna miradi mingi ya shule ambayo tunajenga, haswa madarasa, na wakati huu tukipeana pesa ya darasa tunapeana ile inajenga mpaka kukamilisha, hapana ati ile inabakia katikati. Miradi mikubwa ile ndio tunaweza sema pengine miaka miwili, lakini madarasa kwa sababu tunajua tunahitaji sana, tukipeana shule tunapea kama ni klasi moja au mbili, tunapeana pesa ambazo zinajenga mpaka kamilike.
Burumba ilikuwa iko mbaya sana. Unakuta mtu anauawa tu hata msituni pande ile, anatupwa tu pande, hata akienda anatoka na pikipiki huko anaua yeye, wanatupa hapo kwa ATC, huko kwa daraja wanatupa yeye mahali pale. Lakini tukataka kama tunaweza kukua hapa na patrol base ya polisi, itatusaidia kwa hiyo shughuli iko mingi sana.
Nataka nishukuru mheshimiwa kwa hundi ambayo ametupatia ya shilingi milioni 1,400,000. Hizi ni pesa ambazo zitajenga darasa. Na
Mheshimiwa amesema mwezi wa 8 ni vizuri haya madarasa yawe tayari. Kwa hivyo tunatumaini kwamba paliposalia tutaweza kumalizisha vizuri, madarasa yaweze kujengwa kwa wakati mzuri.
Na mtazamaji, nikisalia katika kaunti ya Busia.